Mambo ambayo hustahili kuyafanya ili kumpendeza mwanamke. Kuna watu wanafanya mambo ili mradi kwamba mwanamke amuone yeye mzuri au ampendeze mke wake. Mambo ambayo wanaume wanapaswa kuzingatia endapo umempenda mwanamke. Mambo ambayo wanaume wanapaswa kuzingatia endapo umempenda mwanamke. Wanaume wengi hujipatia mabaya endapo wamependezwa na mwanamke huku wakijinyima mambo mengi na kujisahau. Je, endapo umempenda mwanamke huyo na kumpenda pia, ama kuna mambo ambayo unayafanya ili umpendeze, ili aweze kukupenda zaidi? Haya basi, wanaume, soma mambo haya na unisikilize kwa makini ambayo hustahili kufanya ili kumpendezesha mwanamke. Kutenda uhalifu kwa ajili yake. Kuna mtu anaweza akafanya jambo au akaiba ili kwamba mke wake afurahi. Anaweza akafanya jambo la kumfurahisha mke wake, kumbe kwake lina athari. Kuna yule mwanamume atavuka mipaka endapo kuiba kwa ajili ya mpenzi wake, anataka kitu fulani ili aweze kumtimizia. Kama mwanamume asifanye hayo, kwa maana hayo mwanamke endapo utashikwa na kuwekwa kortini, hata ukiacha na uozee hapo, mwanamke hata kusaidia lolote. Kusahau ndoto zako. Kama ulikuwa na ndoto ya kuendelea na masomo yako katika chuo kikuu, kwa kweli usikate kuendelea kwa sababu mwanamke wako hataki. Ulipokuwa na ndoto zako hakukuwa karibu yako wala hakuwepo karibu na wewe. Kama anakuelewa na anakupenda, anapaswa kuelewe na kukuunga mkono, wala si kupinga ndoto zako. Kama hakuelewi, kama vile vijana mtaani wanasema, tembeza kubwa kubwa na endelea na maisha yako. Kulipa karo yake ya shule. Ndio utapatana na mwanamke ambaye yuko katika chuo kikuu. Kama umeamua kumlipia karo, haya basi usimuonyeshe kuwa si kila siku wala kila endapo anataka wewe utamlipia karo. Hujui kama atakuwa wako milele au atatimiza stashahada yake na kuwapata wengine. Kutoheshimu jamaa zako. Kama kwa kweli unampenda mwanamke, usipite mipaka ya kutoheshimu jamaa zako kwa ajili yake. Atakuacha tu na utarudi kwa jamaa zako. Kumbuka, damu ni nzito kuliko maji. Kutojitimizia mahitaji yako. Kama mpenzi wako amekuomba pesa na ndio uko nazo mbele na nyuma, usisubutu kumtumia, kwa maana pia nawe ni mwanadamu, una mahitaji yako ya msingi na ya muhimu. Usimfurahishe ili hali wewe unakufa njaa. Kama huna, anapaswa kuelewa kuwa huna. Sio kwamba huna basi utatumia njia nyingine yoyote mbadala ya kuweza kutafuta pesa ili umpe, au ukakope ili mradi yeye umpatie pesa. Kitu kama hicho usisubutu na wala usifanye. Usisubutu kufanya jambo kwa kumpendezesha mkeo. Usisubutu kufanya jambo kwa kumpendezesha mwanamke ambaye uliye naye. Kwa mfano, mke wako au mpenzi wako anataka kwenda kusuka nywele za yeboyebo zenye thamani ya shilingi 50,000 pale Ilala. Basi na wewe 50,000 hiyo huna, unafikiria kwamba ngoja nikakope ili nimpatie. Kumbuka, unapoenda kukopa leo ndipo utakapolipa mwisho wa mwezi, na zile nywele zikifika mwisho wa mwezi zitakuwa zimefumuka tena, atahitaji kwenda kusuka. Je, hapo utakuwa umefanya nini? Ina maana utajiua kisaikolojia we mwenyewe, hutajenga pendo kwa mpenzi wako, isipokuwa utajipa machungu ya moyo wako. Natambua kwamba mke leo unaye, kesho haupo naye. Mapenzi yanabadilika na wachumba huwa wanapotea. Asante, usisahau kusubscribe page yetu hapo chini. Tukutane wiki ijayo. Asanteni.